Yes, ni aje, karibu kwenye exclusive interview kwa mara nyingine tena kupitia Carrymastory TV, na hii itakuwa exclusive ya kwanza kabisa ambayo pia inaonekana kupitia Carrymastory TV. Unajua mimi sijawahi kufanya interview na Byser hata siku moja kabisa, 100%.
Kweli? Shafanya bwana.
Hatujawahi Byser.
Hatujawahi kufanya. Tulifanya kwenye kuna gorofa fulani juu pale ulifanya juu kwa juu.
Yaani no, yani katika kumbukumbu muda mrefu labda.
Kipindi cha Wasafi ile. Labda long time sikumbuki vipi.
Okay, ni aje lakini uko fresh
Poa vipi damu yangu? Kula tule. Yaani usile peke yako.
au sio?
Kula tule.
Bana, Byser wewe ni moja kati ya wasanii ambao pia umekuwa adimu sana ni. Yaani kuonekana kwenye interviews sio kihivyo yani.
Kweli.
Ni namna ambavyo pia Byser yuko busy ama tunabidi tuzikimbie kimbie media hizi kwa sababu kwa ajili ya kuendelea ku maintain game yetu.
Amna, ni yote mawili. Ni kwamba niko busy kwa sababu namshukuru Mungu huwa anafanya sana show. Mi ni msanii ambaye naweza kusema kipato changu napata sana kwenye matamasha.
Okay.
Kwa hiyo nafanya sana show na watu wamekuwa wakinihitaji, hilo moja. Cha pili, huwa sipendi pia kuhojiwa.
Kwa sababu gani?
Sipendi tu, sio kitu ambacho napenda.
Na simu zikitokea labda media zinakuhitaji, kuna excuse huwa unawapa?
Inatokea wakati mwingine huwa nipo tu staki, wakati mwingine niko mbali huko kwenye kazi zangu. Kwa hiyo siwezi kuweka sababu moja ya msingi, ila nikiambiwa nijibu kwa haraka haraka nitakwambia sipendi kuhojiwa.
Okay.
Sipendagi kuhojiwa, huwa napenda kazi yangu ndio ionekane sana, lakini sio nikae pale niulize maswali. Ni kitu ambacho yani sipendi binafsi. Hata ukitoka kwenye interview, hata nikikutana na mtu kuuliza ulizwa maswali sipendi.
Lakini Byser, unajua biashara yako ya muziki inahitaji media na ni hizo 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 interviews.
Inahitaji. Inahitaji, najua hicho, ila ni kitu ambacho sisikii nacho furaha na sioni kama kinanisaidia, kwa sababu nimekuwa nikifanya kazi zaidi na zinanisaidia.
Okay.
Na interview nikitaka basi nitakucheki Roja, tutaongea na watu tena, jambo la msingi kweli, lakini nikae tu kila media nipo, kila uchochoro nipo. Kuna watu ndio shughuli zao hizo. Mimi bwana, mimi siko vizuri sana.
Ukiona ukiingia kwenye mitandao ya kijamii labda especially Instagram, ukikutana na zile mtu anafanya media tour lakini sio kazi yake, ni trending ya story ambayo pia imetrend, huwa zinakukata.
Azinikati kwa sababu naona ni kitu ambacho yeye kachagua anapenda, ila naona amejipa bonge la mzigo. Mimi sipendi, japokuwa watu wananiambia unaweza kujielezea, unajua kujibu, lakini sio kitu ambacho napenda.
Okay. Sawa, Byser, familia Mr Blue inalishwa, I mean inaendeshwa na shows ambazo pia unazifanya.
Yeah.
Kwa maana gani nakuuliza hivi? Kwa sababu labda pengine mtu anasema Byser kuna biashara zingine anazifanya, huna kazi nyingine zaidi ya show.
Nazo kazi. Mi huwa na nyumba ambazo nimejenga na naendelea kuzijenga, na huwa zinanipa pesa kidogo ambayo watoto wangu wanasoma, lakini kazi kubwa ambayo inanifanya hata hizo nyumba nijenge ni muziki. Mimi nitakwambia kitu kimoja Roja, huwezi kuamini. Mimi ni msanii ambaye haiwezi kupita wiki mbili sijafanya show. Huwa sipendi tu kupost post shows nini, lakini mimi nafanya sana show. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Unajua Mwenyezi Mungu huwa anaangalia kipato chako, wanasema akikupa kilema anakupa na mwendo. Huwa anaangalia kila kipato cha mtu. Mimi bwana sijakuaga na bahati, nasemaga siku zote. Bahati hata digital platform nimeanza kupata juzi juzi tu. Pesa za kwenye mitandao. Kuna baadhi watu wamenisaidia, Diamond na timu yake, na kuna mtu anaitwa Kerry wameniconnect, ndo naanza kupata hela zangu. Lakini mimi napata pesa sana kwenye show. Sikufichi, yani napata hela nyingi sana kwenye show.
Unajutia labda pengine kutokupata pesa ambayo ulistahili kuipata kipindi kile kwenye miziki yako kuweka kwenye digital platform?
Sijuti, lakini nasikitika kwa sababu mimi nikikwambia ukweli, nimeanza napata pesa kwa hizi nyimbo zangu nilizotoa nikiwa mkubwa. So zile ambazo zilizonipa umaarufu kama Mapozi, Mimi na Wewe, sijui Blue Blue, Kiss Kiss, zile albamu zangu za kwanza sijawahi kupata hata 100 mpaka sasa hivi. Umeelewa? Yaani sasa hivi napata tu zile ambazo nimezitengeneza nikiwa mimi mwenyewe. Zile naziona kwenye, ndo nazifuatilia kujua ninawezaje kuziweka huku. Zile wanapata watu wengine na waona ambao walikuwa wajanja kabla yangu. Mimi napata zile ambazo nimeziweka mwenyewe kwenye YouTube, kwenye account zangu hizi mpya. Lakini zile zingine nimeziacha kwanza ili tuzishushe huko afu tuzilete huko.
Okay.
Kwa hiyo niko kwenye process ya Fuatilia. Kwa hiyo sio kwamba najutia, ila nasikitikaga kwa sababu ni kazi yangu.
Okay. Sawa, Baisa, kwenye muziki tukisema Baisa leo ana retire muziki, umeacha legacy kubwa sana. Kuna vijana wengi sana ambao wamekutizama kwa asilimia kubwa na nini. Sasa hivi ukiangalia game ya Bongo, kuna baadhi ya watu ambao wanaweza ukashangaa tu mtu anaibuka kwenye mitandao, labda let's say msanii anaimba, unajua zile ukiangalia da bana, hapa talent haipo ndugu yangu, hapa tunadanganyana comedy nyingi na nini, ili mradi tu mtu aende mjini. Ukiziona zile wadogo zako namna ambapo pia mtu anaingia kwenye sanaa, afu nawe Baisa ulikuwa kwenye game na bado you still doing good, huwa zinakukata kwa asilimia kubwa kumuona kijana ambaye leo anaibuka tu from nowhere, ukaangalia mbona udo kama anazingua.
Kiukweli huwaga nashangaa sana mashabiki wa sasa hivi wana akili gani. Sio kwamba zinanikata, ila nashangazwa na akili ya mashabiki wa sasa hivi na vile vitu ambavyo wanavyopenda. Ni vitu vya ajabu sana. Tofauti na sisi watu walikuwa wanapenda vile vitu vyenyewe real, wanapenda mziki kweli. Sasa hivi wanapenda vitu vya ajabu ajabu tu.
Okay.
Shangaa mtu ametrend. Lakini silaumu, ndo kiichi kizazi cha watu wapya. Nilikuwa naongea na Domokaya pale, akasema hao ni watu wapya. Umeelewa? Kama vile unavyoona simu mpya. Simu mpya naye inakuwa na vitu vipya. Kwa hiyo hao watu wapya nao wana vitu vipya wanavyopenda. Kwa hiyo siwezi nikaingilia hapo. Mimi nitakuwepo kwenye kusupport as long as wajitahidi sana kwenye kuelimisha, wasiharibu kizazi, kwa sababu wakikiharibu hichi kizazi akitoishia hapa, yani ile dhambi itaendelea, kitaharibika na kizazi kinachofuata kinachofuata. Kwa hiyo huwa nashangazwa sana na ndo game inavyokwenda. Unajua kuna mabadiliko, game inabadilika, lazima tukubali sisi kama ambao tulianza long time kwamba vitu vinabadilika. Yani usipokubali, yani wewe sijui utakuwa nani, yani utakuwa sasa unabishana na ukweli.
Kitu gani umekitengeneza kwenye career yako watu hawakuchoki? Unajua Baisa wewe ni msanii ambaye pia watu huwa hawakuchoki, eh? Yaani ukitokea mtu anakuona kama bado Baisa mpya.
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu, na naweza kusema sio kitu ambacho labda nakifanya mimi, ni Mungu tu mwenyewe ameamua kuniumba hivyo. Na kingine ninachoweza kusema, kama nilivyokuambia, mimi huwa na invest sana kwenye kazi. Huwezi kunikuta kwenye sijui huku kwenye huku huku. Yaani mimi ni kazi tu. Na huwa natumia muda sana kutengeneza kazi zangu. Kwa hiyo hilo jibu bana ni Mungu tu. Mungu tu.
Juzi kati bana niliingia kwenye Instagram kwenye page ya msanii mmoja ambaye pia naye ni mmoja kati ya wasanii ambaye tunaweza kusema kwamba yuko na ile style yenu ya chakatuchaka, B2K. I think unamjua yule mdogo wako wa mkoani yule.
Vizuri sana. Namjua.
Akajipa ucrown kwamba yeye ndo rais wa chakatuchaka. Nikaa nasema siku nikutana na Baisa ama nikutana na Nay wa Mitego inabidi tuulizane hilo swali. Nani ana deserve kuwa rais wa chakatuchaka? Sababu Baisa na Nay wa Mitego
Unajua story ya Chaka tu Chaka imeanza mbali, lakini kwa mimi ambaye naijua Chaka tu Chaka kaianzisha Bwana Misosi.
Bwana Misosi eh?
Ambaye sasa hivi hata kwenye muziki naona amesimama.
Amekuwa MC sasa hivi.
Bwana Misosi yule nitoke vipi?
Mwanangu sana.
Yule ndo, umeona yule ndo kaanzisha Chaka tu Chaka. Wakaja watu wengine wakina Matonya. Umeona? Afu akafuata Nay wa Mitego na kina 20%.
Wakina Best Naso.
Afu ndo nikaja mimi. Umeelewa? Kwa hiyo B2K wakati mimi naendelea na hizi shughuli, B2K mimi nakumbuka hata kabla hajaimba alikuwa promoter ujue.
Wacha.
B2K mimi namjua kama promoter wa maeneo ya Makambako pale Mafinga.
Kusini kusini kule.
Nishangaa sana kumuona naye anaimba. Nikaona muona hela tamu. Naye kazifuata, lakini anaimba vizuri na kazi zake ni nzuri. Kwa hiyo anaweza akajiita, kwa sababu swala la kujiita ni swala huru. Lakini je, wewe ni kweli ni rais wa Chaka tu Chaka? Tukikaa na wakali wenyewe? Hilo ndio swali la msingi.
Tumuulize Nay wa Mitego au tumuulize Bwana Misosi?
Yani ukitaja watu kama kina Nay wa Mitego, Nay wa Mitego, I mean sorry, Nay wa Mitego yani anatumia muda mwingi sana mikoani kuliko Dar. Yani zaidi ya miezi hiyo Nay wa Mitego.
Anaweza kata miezi mitatu minne haja.
Yani sehemu ambayo mimi nimepita afu nikaambiwa Nay wa Mitego hajapita, hiyo sehemu sio Tanzania. Umeelewa? Au Best Naso. Hao ndo wakali wa kazi hao ambao mimi mwenyewe nawaheshimu.
Okay.
Yani hao noma na wanatengeneza pesa kweli. Yani asikwambie mtu pesa zipo.
Okay.
Pesa zipo.
Sawa. Speaking about last time, I think kama ilikuwa mwaka jana mwaka juzi ile baada ya kutoa remix ya Mapozi. Ilikuwa mwaka jana?
Ile ni mwaka juzi, sikumbuki vizuri, mwaka juzi mwanzoni, sijui mwaka jana, kitu kama hicho mwanzoni au mwaka juzi mwishoni.
Mwaka juzi. Watu mashabiki zako na mashabiki wa Diamond wanasubiria sana collab yako wewe na Diamond.
Collab ya mimi na Diamond huwezi amini ni mimi tu.
Wacha.
Mimi ndo naizingua.
Kwa sababu gani?
Ni kwa sababu ya mimi utengenezaji wangu wa nyimbo kidogo uko tofauti, huwa napenda yani mpaka tushangaika hangaika sana. Kwa hiyo Diamond yeye mwenyewe mara ya mwisho ananiambia bwana, tutafute kitu kidaruso mwanangu, yani kitu ambacho kinachezeka. Kwa hiyo ni mimi ndo nazingua, lakini huwa nashukuru sana Diamond ni mtu ambaye ananiheshimu na anaheshimu kila mtu, sio mimi tu. Kwa hiyo simu yangu tu bwana, mwanangu, hem njoo utie chorus hapa, au hiyo hapo tia chorus, yani dakika moja tu
Na hamjarekodi mpaka leo.
hatujarekodi mpaka. Yani Diamond yeye tu ananiambia vipi mwanangu, piga basi na Zuchu au nikupe nani? Yani yeye mimi ndo anaona mimi ndo, wewe unazingua bro. Yani mimi ndo nazingua.
Okay. Na nakumbuka ilikuwa ni mlikuwa mna launch ile Wasafi Festival. Nilimsikia kwa kauli yake Diamond anakukubali sana na moja kati ya magoma yako ambayo pia anakubali ni Tilalila.
Sana. Sana. Tilalila ndo aliomba yeye pale.
Nakumbuka.
Akamwambia DJ piga Tilalila bwana hapo tu. Kwa hiyo nashukuru ni mtu ambaye anaheshimu na anaheshimu. Unajua ili uheshimike lazima nawe uheshimu watu. Heshima ina tabia ya kurudi. Kwa hiyo yeye anazingatia hicho. Kwa hiyo ni mimi tu nikiamua na kasha ni bless paka na Zuchu bwana, fanya na Zuchu, yani kani connect. Ni mimi tu naangalia sasa aingie wapi, ndio hilo inakuwa kidogo tatizo.
Okay. Baisa, unamuona nani ambaye yuko ndani yako?
Kwenye
Yaani unamuona kwamba bana baada ya Baisa akiretire kwenye muziki kuna kijana atatengeza legacy ambayo pia inaheshimika kwamba namwangalia kuna bwana mdogo noma.
naona Young Lunya akiendelea kujitahidi anaweza akafuata nyayo zangu, kwa sababu nikimwangalia Country Boy namuona anafuata, kuna vitu vya Albert Mangwair, kuna element hapo. Nikimcheki Lunya kuna jinsi swag, kuna vitu nini. Unajua mimi nimetoka kama rap star, sijatoka tu rapper, yani kuwa ni rap alafu star. Kwa hiyo Young Lunya anaitengeneza hiyo, akiendelea endelea vizuri atafika kama nilipoelekea mimi.
Unasikiliza muziki wake sometimes.
Nasikiliza Young Lunya, mimi namjua toka hajatoka, wako na washikaji zake wanagongea fegi huko, namuona ni dogo ambaye kahaso sana.
Okay.
Kuna story moja ambayo huwaga anapenda yeye kuihadithia. Tulipandaga kwenye basi fulani hivi. Sasa zamani unajua kuna mabasi ambao huko wanapanda basi la masuperstar, huko wanapanda basi wale vilamba mchuzi. Sasa kipindi hicho Young Lunya yeye alikuwa ni kama kilamba mchuzi.
Wa nani?
Alikuwa na kina Country.
Ah, okay.
Kwa hiyo akakosea basi, akaja akapandishwa basi letu. Tukaenda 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 mpaka kuna sehemu moja iko inaitwa Obenazomonzi hapo karibu na Morogoro pale. Yule jamaa msimamizi wa ile basi siwezi kumtaja, akaja akasema bwana, kama unajijua wewe sio star, usiki na ile basi shuka hapa hapa.
Sio Simple the Boy kweli huyo.
Sipendi kumtaja na singependa, ila nafikiri yeye mwenyewe anajijua na mbuzi mwenyewe anajua ni nani.
Okay.
Kwa hiyo wakataka washushe pale ambapo alikuwa yeye Young Lunya, nafikiri alikuwa yuko na Conboy.
Yeah.
Mimi ndo mtu ambaye nilisimama pale nikasema bwana, kama hawa madogo watashushwa na mimi nashuka. Kwa sababu hawezi kushushwa, kwa sababu ni madogo ambao wana respect na wanajua kuchana.
Okay.
Na hapa tulipofika tushatoka mbali ya daa, kwa hiyo hawashushwi. Kwa hiyo Young Lunya mimi nimeanza kumkubali long time na by the way na nyimbo mbili na Young Lunya.
Na amesha rekodi sio?
Zipo kabisa kwenye ile album yangu, lakini bado sijazirelease.
Sawa, Baisa, kuna interview moja nilikutana nao mtandaoni, nikasema nikutana na Baisa labda kuna vitu ambavyo pia nimeviona kwenye kuna element kadhaa ambazo pia tunaziona kwa kijana wetu, mtoto wetu yule wa kike wa mwisho yule.
Yeah.
Nilimuona anaimba nyimbo fulani ya Kiingereza kama sijakosea.
Ndio.
Ni kuna watoto wako wanafuata nyayo zako?
Mmoja tu yule.
Yule wa kike eh?
Wa kike tu, wengine kila mtu ana mambo yake. Mwingine anapenda football na nimempeleka kwenye academy ya mambo ya football. Yule mdogo bado sijamjua, ila katikati ni musician kabisa. Ana rap, anaimba na hata shuleni kwao huko anapandaga hadi kwenye majukwaa nini. Anaitwa Khairia au Ria Blue.
Yeah.
Kwa hiyo nimemtengeneza kwenye mazingira ya kuwa musician naye namsupport.
Okay.
Na anapenda sana muziki sana, ananiambia baba, mimi nataka kuwa superstar.
Ah, anasema mwenyewe.
Anasema yeah.
Okay. Na mama mtoto naye ana support fresh.
Mama hana noma eh. Hana, si hatuna noma. Hadi asome tu. Si mtoto afanye anachotaka, hatuna noma.
Okay.
Yeah.
Una mpango wa kuongeza watoto?
Lazima.
Au wametosha wale watatu eh?
Lazima.
Wapo watatu?
Hapana. Na watatu leo inshallah, tuseme inshallah.
Inshallah.
Japokuwa unajua ada nao zinasimama. Nikifikiria kwenye mambo ya ada naona ngoja kwanza mguu kati.
Au sio?
Lakini inshallah Mungu akinijalia watoto nitapokea.
Okay. Eh bana eh. Tukisema goat ndo huyu sasa.
Salute Roger. Asante sana bwana.
Au sio? Eh bana, nimepiga story na Babylon Busy, Kiss of the Ladies way back bwana, star wa muda wote. Mimi tu Roger Mastory, mimi role model wangu bwana huyu.
Bwana asante sana.
Role model wangu kabisa.
Mimi bwana nashukuru sana kwa support yako bwana. Siwezi kuongea lakini Roger ni mtu ambaye yani ni katika waandishi. Roger ndo mwandishi pekee ambaye namudu, nampigia simu bwana nina habari. Asante sana ndugu yangu.
For real. Bana, mimi na appreciate kupata mashavu kutoka kwa Baisa Babylon Busy, superstar wangu. Eh bana, Roger Mastory next time, eh?
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.